إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ثم أوصي نفسي بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. عباد الله، nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha kwa kutekeleza awamiri zake, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha kwa kukatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala. Na huo ndiyo uchamungu wa kweli, na hao ndiyo watakayefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo haina shaka ndani yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, yeyote atakayemcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi katika riziki yake, kama alivyofasiri Imamu Qurtubi katika tafsiri yake. Na pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku min haythu la yahtasib, kiasi ya kwamba yeye mwenyewe hakutarajia kama njia hiyo anaweza akaipata riziki. Ibadallah, inna min akthar alhumumi allati tashghalu an-nas Hamu tahsili rizqi, miongoni mwa mambo ambayo yanawashughulisha sana watu, yanawataabisha sana watu, yanawafanya watu waende mbio mchana na usiku, ni swala zima la utafutaji wa riziki. Ilhali Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Razzaqu dhul quwwati matin. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuruzuku tena mwenye nguvu katika riziki hizo, pasina kushindwa na yoyote, nguvu ambazo ni madhubuti kabisa. Pia pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mdhamini wa riziki zote za viumbe wake, lakini ni jambo ambalo linawashughulisha mno watu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya kitabu chake katika surati Rum, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yuhyikum thumma yumitukum, kwamba ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ndiye aliyekuumbeni, kisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuruzukuni, kisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekufisheni, kisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekufufueni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Allahu alladhi khalaqakum, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumbeni. Thumma razakakum, kisha ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuruzukuni. Thumma yuhyikum, kisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekupeni nyinyi uhai, ndiye anayekuhuisheni nyinyi. Thumma yumitukum, kisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekufisheni. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, hal min shurakaikum man yaf'al min dhalikum min shay'in, wale washirika mnayekuwa nao, yupo hata yeyote katika hao anayeyafanya haya? Katika hao washirika yuko anayeumba, yupo anayeruzuku, yupo anayehuisha na kufisha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yeye ndiye anayewaruzuku waja wake. Riziki za viumbe wake wote ziko chini ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Dhariyat kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni ili lengo na madhumuni mumwabudu yeye. Na akasema la yasalukum rizqa nahnu naruzukukum, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakuombeni nyinyi riziki isipokuwa yeye ndiye anayeruzuku. La nuridu minkum rizqan wala uridu an yut'imun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataki kwenu riziki wala hataki kulishwa. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati matin, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtoaji wa riziki tena mwenye nguvu zilizokuwa madhubuti. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala Pamoja na kwamba yeye ndiyo Razaku, yeye ndiyo mtoaji wa riziki, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sababu ili uweze kuipata hiyo riziki, basi pita katika sababu hizo. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sababu ili uweze kubarikiwa ndani ya riziki yako. Riziki unaipata iwe na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, iwe na kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, iwe na ziada ya kheri. Na ili riziki hiyo iweze kukua, basi pita katika sababu hizo. Na wengine wakaziita mafatihu rizqil halalin, funguo mbalimbali za kufungulia riziki za halali. Miftahu al-awwal, funguo ya kwanza, ili Allah subhanahu wa ta'ala akutilie baraka katika riziki yako, ili Allah subhanahu wa ta'ala aikuze riziki yako. Sababu ya kwanza au ufunguo wa kwanza, attaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika utafutaji wako jipambe na sifa ya uchamungu. Kuwa mcha Mungu katika utafutaji wako. Tekeleza awamiri za Allah subhanahu wa ta'ala katika utafutaji wako. Katazika na yale ambayo subhanahu wa ta'ala ameyakataza katika utafutaji wako. Wa bu'da anil maasi, na jiweke mbali na maasi. Na wengi katika hili wamefeli. Akiwa katika utafutaji wake Allah anamuweka pembeni, na mpaka wengine wana kanuni kwamba ukiwa mkweli mno katika biashara hutafanikiwa. Si kweli. Jipambe na sifa ya uchamungu. Sawasawa uko katika biashara, sawasawa uko katika shughuli zako za utafutaji wa riziki, jipambe na sifa ya uchamungu. Ni moja ya sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kubariki riziki yako. Riziki yako itakuwa na kheri inaitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kwamba yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia matokeo yake yatakuwa ni mazuri. Si hivyo tu, atamruzuku pasina yeye mwenyewe kutegemea. Muda wa kudumu anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili au miftahu thani lirizqi alhalal ni tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili ni mja kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea katika utafutaji wako. Kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea katika utafutaji wako, ma akhdhi al-asbabu, unamtegemea Allah pamoja na kuchukua sababu za kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ile shughuli unayoifanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo inasimuliwa na Umar ibn al-Khattab, hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi, hadithun hasanun sahihin. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Lau annakum kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkul, laiti kwamba nyinyi mngekuwa mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtegemea. Mtume anasema Allah angekuruzukuni nyinyi kama turzaqu at-tayr, kama wanavyoruzukiwa ndege. Taghdu khimasan wa taruhu bitanan, ndege wanatoka alfajiri asubuhi kwenda kutafuta, lakini wanarudi jioni katika kiota chake, anarudi jioni katika viota vyao wakiwa wameshiba. Wametoka na njaa, lakini wanarudi wakiwa wameshiba. Allah angekuruzukuni na nyinyi kama anavyowaruzuku ndege. Ndege wanatengeneza sababu ya kutoka, lakini wanajua kwamba mwenye kuruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema laiti mngemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, basi Allah angekuruzukuni kama vile anavyowaruzuku ndege. Hawana shamba, hawana biashara, lakini kule kutoka kwao mapema, na ni moja ya sababu ya mja kuruzukiwa, kubarikiwa katika riziki yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unalala mpaka jua linatoka, alafu unategemea Allah akubariki ndani ya riziki yako. Mtume anasema umma huu umebarikiwa, baraka zake ziko asubuhi, kuanzia alfajiri mpaka linapochomoza jua, hapa katikati hapa. Wewe unatoka kwenda kutafuta jua tayari iliko saa 5, saa 6, alafu unasema mimi natawakal kwa Allah. Kweli unatawakal kwa Allah? Je, umetengeneza sababu? Moja ya sababu ni kutoka mapema. Sababu ya tatu au miftahu thalith, ufunguo wa tatu ni ashukru naamillahi azza wa jalla, ni mja kuwa na tabia ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema hiyo ya riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku. Ni moja ya sababu ya mja kubarikiwa ndani ya riziki yake, kupata kheri ndani ya riziki yake, kupata ziada ndani ya riziki yake, kuwa na tabia ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim, fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara binahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum thumma usi nafsi bittaqwa Allah azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ibadallah, sababu ya tatu au ufunguo wa tatu miongoni mwa funguo za riziki ya halali ni mja kuwa na tabia ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni tangazo la Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah amekwisha tangaza, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuzidishieni. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, ikiwa mtakufuru neema hizo mnazopewa na Allah zikawa hazina shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahamuni kwamba adhabu ya Allah ni kali mno, atakuadhibia huko huko kwa kutokuwa na shukurani kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na tabia ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Ni mafundisho ambayo wamefundisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wao. Nabii Ibrahimu alayhi salam aliwafundisha kaumu yake, akawaambia kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Ibrahimu alayhi salam aliwaambia watu wake, fabtaghu inda Allahi rizqan, tafuteni kwa Allah subhanahu wa ta'ala riziki zenu, kwa maana riziki zenu zipo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo zitafuteni katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'buduhu, kisha mumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, washkuru lahu, na mumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuteni riziki zenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilayhi turjaun, na mfahamu kwamba kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtarejeshwa. Sababu ya nne au ufunguo wa nne wa riziki ya halali ni taubatun wal istighfar. Ni mja kuwa na tabia ya kufanya toba mara kwa mara na pia tabia ya kuleta istighfari mara kwa mara. Toba na istighfar ni moja ya sababu ya kubarikiwa katika riziki yako, ni moja ya sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuikuza riziki yako, na ni moja ya sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukupa kheri nyingi katika riziki yako. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kauli ya Nabii Nuhu alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bil amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwa Nabii Nuhu alayhi salam aliwaambia watu wake, muombeni msamaha Mola wenu, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kukubali msamaha kwa waja wake. Atakunyeshelezeni mvua kwa wingi, atakupeni maji yenye baraka ndani yake, maji yenye kheri, atakuongezeni nyinyi mali na watoto kwa kupitia istighfari hiyo, na atakujalieni mabustani mbalimbali. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulieni kheri mbalimbali kwa kupitia istighfar. Kwa hiyo moja ya sababu ya mja kubarikiwa katika riziki yake, akithirishe sana kufanya toba, akithirishe sana kuleta istighfar. Zipo funguo nyingi zaidi ya 10 za mja kupitia ndani ya sababu hizo. Ni moja ya Allah subhanahu wa ta'ala kumbariki katika riziki yake na kuikuza riziki yake. Qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم دمر ديارهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله أعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.